Asante. Tuko poa. Ni Chobis Twins, mbona umesema?
Chobis Twins ni mapacha ambao ujue P Square ya Bongo kwa upande wa kike ujue.
Yeah. Asante sana.
Mimi nataka mniambie kwanza majina yenu, kila mmoja la kwake.
Mimi Kailicious Chobis. Precious Chobis.
Oh, kumbe Chobis ni jina la ukoo.
Ndio jina la chata. Actually lilikuwa jina la utani la marehemu baba yetu. Chobis, alikuwa Chobis Mandemba. Kwa tunapenda kulitumia hilo na ndio tumebaki tunalitumia. Yeye amefariki toka tuko darasa la 5. Kwa ndio maana kwa moja moja inasimama kama Precious Chobis, Kailicious Chobis, kwa pamoja tunatumia Chobis Twins. Yeah, mpaka ukiona mkubwa pale unakuta mama Chobis. Kuna dada yetu tunakuta Husna Chobis, yani Chobis ndo, yeah.
Mimi nataka mniambie kwanza kwa nini kwanza mkajiingiza kwenye music? Alafu kuna mmoja ujue ndo mjanja wa kuongea kwenye Twins inavyokuaga hivyo. Sio wote wajanja kuongea.
Mziki ni biashara naweza kusema. Kama biashara ambapo mtu akitaka kufungua sehemu ya chips.
Umeona? Umeamini kama kuna mmoja ndo mjanja kuongea? Umeamini yuko wapi?
Sasa mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo mhusika katika hao wawili, kwa hiyo lazima nijue nani anaongea zaidi.
Niambie wewe nani ambaye unahisi anaongea sana? Mimi binafsi nimemwona wa kwangu. Nitajia wa kwako afu na mimi nakutajia.
Anza kunitajia wa kwako sasa ndio itakuwa vizuri zaidi.
Nitajie wewe.
Kwa hiyo nikikutajia mimi anaongea zaidi.
Mimi nakuona wewe kidogo ndo umechangamka kuliko huyu.
Basi. Mpaka mbadilisha jibu. Yeah, mimi ndo naongea zaidi kuliko yeye. Yeah.
Mimi nataka mniambie kwamba ilikuwaje mkaingia paka kwenye music kwa sababu tunaona biashara ni nyingi unajua eh?
Cha kwanza mziki ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Mimi binafsi kiukweli wakati nawaza, kwa sababu mimi ndo nilianza kuimba alafu baadaye nikaingia na pacha. Sasa wakati naanza kufanya mziki nikiwa ndo kwanza niko peke yangu vile sipo naye. Yaani kitu kikubwa nilichokuwa nawaza nafikiria tu ni kitu ambacho napenda. Kabla sijafikiria kwamba ninaweza nikaingiza pesa kwa kiasi gani, ikabadilisha maisha yangu kwa kiasi gani. Yaani hiyo kitu haikuwa hapa sana kama ile kuwaza kwamba nataka nifanye kitu ambacho mimi nakipenda. Yeah, so baadaye ndo nikaingia na pacha. Lakini kiukweli ni kitu ambacho kipo kwenye damu, napenda muziki toka nipo mtoto. Yeah.
Nataka pia mniambie mlivyokuja na idea ya kufanya music pamoja. Mnahisi watu wamewapokeaje?
Hiyo ndo imekuwa kubwa zaidi. Mara ya kwanza wakati tume perform pamoja, basi mara ya kwanza kufanya wote wakati tuliperform moja kwa moja, sio kurekodi. Nilikuwa na audio yangu moja. Sasa siku naenda kuperform nikamwambia leo tupande wote. So alipitisha tu midomo sehemu ambazo mimi ndo nimeimba. Watu wakaipokea kwa ukubwa, hata ile jinsi ambavyo walipokea kutushangilia pale jukwaani, kwa sababu tulikuwa wote. Sasa nikamwambia unaona tukiwa wote kuna kitu watu wanapenda zaidi, kwa hiyo tufanye pamoja. Kwa sababu yeye anaimba tena yeye anaimba zaidi yangu. Sasa nikaona huyu vipi huyu, mbona anakalia kipaji nyumbani? Kwa hiyo nikamshawishi. Uzuri tunasikilizana sana, kwa haikuwa kwamba nilitumia maguvu sana kumwambia bwana tufanye wote.
Vipi Home ambavyo mkaambia bwana sisi wote wawili tunataka kuanza kufanya music. Home wakachukuliaje?
Mimi naweza kusema kwa upande wetu tunamshukuru sana Mungu. Sisi tunasapotiwa yani na ukoo, sio home. Hakuna anayepinga kwenye ukoo mzima, sio familia tu. Kwa mama mwenyewe ana support sana sana. Toka yuko huku kama alivyokuambia alianza peke yake. Toka yuko peke yake mama ana support sana, muda mwingine financially, mawazo, kuwapa nguvu. Unajua muziki kuna changamoto zake nyingi sana. Kwa hiyo support ni kubwa sana sana.
Mimi nataka mniambie kufanya mziki mkiwa kama wawili, mnapopanda stejini kuna urahisi wote ambao au hata pindi mnapotengeneza ngoma zenu kuna urahisi fulani hivi ambao upo au kuna mzigo pia upo?
Tukifanya wote kiukweli kuna kupo uwepesi fulani hivi ambao watu wanapenda. Yaani unajua ukipanda jukwani, ambacho mimi nimenotice mara nyingi watu wanaanza kuangalia hii wamefanana. Hii yani wanaanza kuweka ile attention ya kuwashangaa kabla hata hajasikiliza mnachokifanya. So naweza nikasema uwepesi upo kwa sababu inawapa attention zaidi, lakini pale mwanzoni kidogo kuna ugumu kwa sababu hata unaweza ukafanya kitu fulani, action fulani ya kuwapa vibe, lakini akajikuta tu bado anakushangaa. Yaani anashangaa vile ambavyo mnamiliki sura moja. So baadaye ndo anakuja sana wanavaibika na nyinyi baada ya kuwa kidogo kama wameshaangalia sasa wamewazoea. Kwa ugumu wake ni pale mwanzoni, yani mkiingia tu watu wanawashangaa kwanza sura zenu zilivyofanana, alafu ndo wanakuja wanapata ile vibe. Yeah.
By the way, mnajitahidi sana kwenye branding, yani kuanzia kujibrand nyinyi wenyewe, lakini pia hata mnapotoa kazi zenu mnajitahidi sana kwenye branding. Nataka mniambie nani yuko nyuma yenu?
Sisi kwa jumba wenyewe.
Kwa nataka kuniambia ni kazi zenu mnafanya wenyewe tu, yani kwamba hamna management wala nini?
Tunafanya na mameneja wetu ambao na meneja wetu wa kwanza anaitwa Mtumbaya Bengo, lakini ni brother, yani ni brother na manager. Lakini na mama yetu, kuna dada yetu nilokuambia Husna Chobis. Yeah. So wao tunafanya nao, it's my brother na my sister, ndio wote tumeshikana mkono tunafanya. Lakini sio kwamba kusema tuna management, ile management la kwamba huyu bosi anatoa hela, anaweka budget labda ya video, huyu anaweka budget hivi, yani hiyo ndo hakuna. Lakini ukisema kwamba management, maana tunaye, kwa sababu tunaye manager, tuna watu ambao wanatusupport ambaye ni mama, dada yetu mwingine. Yeah, lakini hakuna kusema kwamba unaona kuna mtu kabisa ana management labda yupo either kwenye ana management na yupo ndani ya lebo au ana management kabisa ambayo inakuwa inajulikana, hiyo hapana. Yeah.
Tumeona pia makundi uwaga ya dumu, sijui ni kwa nini. Tumeona hata P Square pia walienda wakapati kidogo, alafu baadaye wakarudi. Vipi kwenu, tutarajie hicho kitu ama ndo vile kwa sababu blood? Usiniambie kuhusu damu, kwa sababu hata P Square ni damu pia. Hiyo kitu haiwachanganyi?
Mpe ajibu. Kama siana hatajibu swali hata moja.
Mimi huwa napenda kumtanguliza Mungu mbele. Sababu swala la kugombana makundi, kukosana ni kitu ambacho kipo hata kwenye familia, hata kila siku, urafiki wa kawaida. Sema napenda kumtanguliza Mungu mbele na napenda kushukuru pia kwa sababu sisi naweza sasa tumezaliwa na mapenzi yetu wenyewe auto. Yaani tuna mapenzi ya tofauti ambayo hata na watu wengine, memba wengine wa familia yao ni vipi. Swala la kugombana, utukute tumegombana siku nzima, aisee, haijawahi kutokea. Yaani kukosana kauli labda mmepishana mawazo kawaida, lakini maugomvi mazito vile, yani kwamba hamna. Kwa naamini Mungu ataendelea kutulinda.
Nataka pia mniambie kuhusiana na mipango yenu ya kolabo, kwa sababu hamna muda mrefu sana kwenye game. Vipi mmejipangaje kupata kolabo pia ambazo zinaweza zikawa push, lakini nataka kwa wanawake wenzenu.
Yaani umezungumzia tu kwamba tunawishi kufanya collab na nani kati ya wasanii wa kike. Mimi nisiwe muongo kiukweli, tumeshaanza kufanya collab ambazo hatujaachia bado, lakini pia zipo ambazo tumeshazifikiria ambazo zipo kwenye mpango kama kwenye kuomba kufanya na nini. Lakini kiukweli katika mpaka hizo ambazo sasa hivi tumezipangilia ambazo tushafanya na ambazo tunazipangilia kwenda kufanya, bado hamna msanii wa kike. Yeah, kwa labda kadri ambavyo tuna record tukiona bana tufanye na mtu fulani.
Ina maana kwenye wanawake hawa wasanii wa kike wenzenu hamna hata mmoja ambaye mnamwazia?
Yani hamna hata mmoja ambaye tunamwazia kwa sasa hivi. Sasa hivi kiukweli bado hatujawaza sababu tayari tuna orodha ya wasanii ambao tunaelekea kufanya nao collab. Hatuja nani wa collab wa kike hata mmoja bado. Lakini uko mbele maana yake ni lazima mtakuwa mtawaza mfanye na fulani na fulani, mnaweza mkafanya.
Kwa nini mimi nataka mniambie kwamba sasa hivi hamjamuona msanii wa kike wenyewe kufanya naye kazi?
Imaanisha tujamuona wasanii wapo, mbona wazuri, wakubwa, wana yani sema labda kwa sababu naweza kusema sisi hiyo inachangia vile tulivyo wenyewe. Sisi wenyewe tulivyo tayari ni kama collaboration. Kwa unahisi hiyo imefanya uzito wa ufikiri kwamba tukimwadi na wakike wenzetu wanakuwa kama watatu. Kwa bado tujawapata hiyo chemistry ya hivyo, lakini chemistry na wakaka ni rahisi kuifikiria, kuwaza kwamba itakuwa vizuri kwa sababu anakuwa mmeongezeka mkaka kati ya wadada wawili.
Yupi wewe wa kaka gani ambao tayari wamesha bless?
10 tu ambao tusha record nao. Surprise tukiachia.
Hamna, hata ukiwataja pia inakuwa sio mbaya pia.
Bwana. Hiyo acha iwe surprise, lakini ndakutajia tuna wakaka ambao mimi ukiniuliza haraka haraka nilikuwa na wish kufanya nao, ambao hata niliombea jamani tupambane tufanye na hawa wakaka.
Mtaje mmoja tu.
Ni brother wetu, brother Chege. Yeah, lakini brother wetu brother Chege, lakini pia Mbosso, lakini pia Jay Melody. Yeah.
Mbosso ana hatari.
Sana sana.
Vipi, hamna mipango ya nyie kusajiliwa kwenye lebo pia? Maana sasa hivi tunaona lebo zipo bam bam.
Kwa sasa naweza kusema kama alivyokuambia, ndio maana mimi nilikujibu tu wenyewe kwa sababu it's all about family, vile mama kama unasikia hapa anakuambia brother wetu, manager wetu, brother wetu, yaani atakwambia hivyo. Kwa hiyo ni kama tu family, lakini hatusemi kwamba hatupendi au hatutaki. Kwa sababu kama nilivyokuambia muziki biashara. Kwa hiyo ikitokea kuna lebo imeelewa, mnapanga nao biashara, mmefikia makubaliano, basi sawa. Yes.
Kwa tutarajie kuwaona mbali zaidi yani.
Amen, amen kwa kweli. Mapambano of course kwenye kitu chochote kuna changamoto, ugumu upo. Lakini kinachotakiwa ni kupambana. So kwa uwezo wa Mungu naamini tutafika mbali zaidi na zaidi, na kwa bidii pia ambazo tunaendelea kuzipambania.
Tunapambana ili mradi kolabo na Mbosso itimie.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tumemtaja Mbosso, tukamtaja na nani tena mwingine?
Jay Melody, Brother Chege.
Chege. Kwa kitambo umemuona Chege tu.
Sasa wewe si umeniambia nikutajie wale wachache? Kwa ni huyo.
Na hawa vijana wa sasa hivi ukamwona Mbosso ndo anaweza kufiti na Chobis.
Huyu shabiki kindakindaki wa Mbosso.
Wewe je?
Mimi pia shabiki yangu. Mimi mbona shabiki wa nani?
Yeye pia shabiki, lakini sio, huenda sio kindakindaki labda. Lakini mimi ni kindakindaki. Naye anajua.
Mimi shabiki mzuri tu, mzuri. Kwa wasanii wengi tu, sio
By the way, si tunataka tuwaone mkifika mbali zaidi. Acheni sasa hivi mwende mkaenjoy, mkarelax kwa sababu kazi nzito mmeifanya. By the way, kwenye stage pia mko vizuri kinoma noma. Nani ambaye ni choreographer?
Tunahuwa tunashauri, yani tunashirikiana kwa pamoja. Sisi ukiunganisha na ambao watu wametuzunguka wao wote. Sio kama kuna mmoja tu ndio huyo huyo.
Ndo ambaye anakuwa ile style za kucheza stejini, tufanye nini?
ndio hivyo kama vile tunashauriana, tuna dancers wetu. Yes.
Stejini pia huwaga mnagawa vijora hivi nyie. Sasa kila show huwaga mnafanya hivi vitu, si mnaingia hasara nyie?
Amna, afu hii ni first time naweza kusema kufanya hivyo. Pata tu vibe na shabiki. Sidhani kama kupata kitu kizuri kwa watu wale sita wa vijora vina itakukosti wewe kwamba eti itakutia hasara, ya sidhani. Unaendelea kufanya nani?
Alafu pia nimeona mpo karibu na serikali bwana, show zote za serikali nyie watu mna perform ujue.
Tupo karibu na serikali. Huenda sio serikali lakini wizara, kwa sababu tulishiriki mashindano ya Taifa Cup Music Challenge tukawa mshindi wa 3. So kwenye zile show zote ulizoziona huwa tunaenda kama washindi wa ambao sio washindi na washiriki, na wanapata nafasi wana perform. Kwa hiyo ile fursa ya kuperform siku ya kwanza ile ya kushiriki mashindano ndio inatupa na hizo fursa zinazoendelea. Hata tulivyoenda Dodoma Serengeti Festival tumeenda wote, hadi wale mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Sasa tulikuwa na mshindi wa kwanza Bongo Flava, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Mshindi wa kwanza Singeli, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Kwa wote tulikuwa kule. Yeah.
Kwa hata kwenye tuzo tutarajie kuwaona pia, una nyie hamtaki tuzo.
Inshallah. Sisi tunazitaka, sasa tunazitaka kwa nini?
Maana kuna watu tayari ujue washajiondoa mapema kabisa, au tuzo wanawachia wengine.
Sisi tunazitaka kiukweli kwa yeah.
Kwa hiyo mnataka muwagaragaze makundi au mnataka muwagaragaze wanawake wenzenu?
Hatuja nani kwenye huko kwenye makundi, lakini tupo kwenye vipengele vya tuzo vikitangazwa, mtupige kura.
Basi sawa bwana, endeleeni kuenjoy Msasa Online. Mimi hapa naitwa Nature.